Tume imeweka upendeleo. Upendeleo upo kwa walemavu, mama zetu wajawazito. Pale unapokuta mama mjamzito amefika, ukaona maafisa wetu wanamchukua wanampeleka mbele ndani kwa ajili ya kupiga kura haraka haraka na kuondoka, usichukie. Kingine, wazee wetu, bibi zetu, babu zetu wanapewa kipaumbele. Anapofika asipange foleni, mwambie mzee, nenda moja kwa moja kapige kura uondoke. Walemavu wowote ule, wenye ulemavu wowote ule,
Tumeambiwa na tume kwamba ikiwa utakuwa umepoteza kitambulisho cha kupiga kura, utakuja na leseni ya udereva au kitambulisho cha NIDA. Sasa sikuelewa vizuri, ikiwa utakuwa na leseni ya udereva lakini kwenye daftari la kupiga kura haumo, utaruhusiwa?
Ngoja nikusaidie swali hilo. Mtu anayetakiwa kupiga kura, kwanza sifa za mpiga kura zipo tatu. Ni yule mwenye kadi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inatoa ya kupiga kura, inatolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni pale ulipojiandikisha ndio unaruhusiwa kupiga kura. Na sifa ya tatu, huo umejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Hizo ndio sifa tatu za mtu ili aweze kupiga kura. Sasa unapoenda kupiga kura, tukasema ili uruhusiwe kupiga kura pale lazima uende na kadi yako ya kupiga kura iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Endapo ukiwa umepoteza hiyo kadi yako ya kupiga kura, ndio unaruhusiwa kutumia vitambulisho mbadala, ambapo hivyo vitambulisho ni vitatu tu basi. Ambacho cha kwanza tumesema pasi ya kusafiria, passport ya kusafiria. Hiyo unaruhusiwa kuonyesha pale endapo jina lako lipo kwenye kile kituo cha kupigia kura na kwenye daftari la kudumu la kupiga kura upo, lakini ukawa umepoteza ile kadi, utaruhusiwa kwenda na passport yako ya kusafiria ukaonyesha, kile kinakuwa kama ni kitambulisho chako cha kuthibitisha kama ni wewe. Kitambulisho cha pili ni kitambulisho cha taifa ambacho kinatolewa na NIDA. Ukiwa nacho hicho, unaruhusiwa kwenda kukionyesha pale kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi pale wa kituo, ambaye atakuruhusu, atahakikisha zile taarifa zako za kwenye kitambulisho cha hicho cha NIDA na taarifa za kwenye daftari la wapiga kura pale. Kitambulisho cha tatu tunasema ni leseni ya udereva. Na tukumbuke hiyo leseni ni ya udereva, maana kuna leseni nyingi, kuna za biashara, sio na za nini, lakini inayotakiwa kutumika kama kitambulisho mbadala ni leseni ya udereva. Ukiwa nayo hiyo, endapo umepoteza kitambulisho, kadi yako ya kupiga kura, utaenda nao kituoni pale, utaonyesha ile, watahakikisha taarifa zako kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kama ni wewe, utaruhusiwa kufanyaje? Kupiga kura. Lakini kama ukikosa hivyo vitu nilivyosema vitatu ambavyo ni vitambulisho mbadala na umepoteza kadi yako ya kupiga kura, hautoruhusiwa kupiga kura.
unakuwa umekosa sifa. Sisi tunasema kwamba umekosa sifa kwa sababu hivyo vyote tulivyoviorodhesha wewe huna. Sasa itakusubiri tume itakapokuja kufanya uboreshaji awamu nyingine, na maana yake ndipo utakapopata hiyo kadi sasa ya mpiga kura.